Mashirika ya kijamii nchini yamekanusha madai ya serikali ya Kenya Kwanza kuwa yanafadhili maandamano yanaendelea kote nchini dhidi ya serikali na kuishtumu serikali kwa kujaribu kuharibu kazi zao muhimu katika jamii na kuchafua mtazamo wao kwa raia wanaowahudumia. Mashirika hayo yameshikilia kuwa madai ya serikali kwamba vijana haswa Gen Z wanafadhiliwa kutetea haki zao na yanadunisha michango yao ya kweli katika maendeleo ya Kenya. Mwanahabari wetu Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Mashirika hayo ya kijamii 44 nchini kupitia taarifa yameishutumu serikali ya Rais William Ruto kwa kutumia masaibu yake kutoka kwa vijana waandamanaji walioghadhabishwa na uongozi wake kuwaharibia jina. Mashirika hayo yamekanusha madai ya serikali kuwa wanafadhili visa vya uhalifu kwenye maandamano hayo nchini. Mashirika hayo yameitaka serikali kukoma kueneza uongo na badala yake kulinda uhuru wa mashirika ya kijamii nchini. Aidha, wameikosoa serikali kwa visa vya utekaji nyara na kupotezwa kwa Wakenya wanaoikosoa serikali. Vilevile, mashirika hayo yameshikilia kuwa kuwindwa kwa mashirika hayo ni mojawapo ya njama ya serikali kuzikandamiza haki za Wakenya. Serikali imelaumu wakfu wa Ford kwa kufadhili mashirika ya kijamii kufanikisha maandamano, madai ambayo Ford imekanusha. Lakini licha ya madai hayo, miongoni mwa waliowahi kufaidika na ufadhili wa Ford ni shirika la mama wa taifa Rachel Ruto la Joyful Women ambayo ilipokea dola 100,119 mwaka 2014, ambayo ilikuwa shilingi milioni 8,810,472 za Kenya wakati huo. Aidha, mwaka 2020 Joyful Women ilipokea dola 105,000 ambao wakati huo ilikuwa shilingi milioni 11,130 za Kenya. Aidha, msemaji wa serikali Isaac Mwaura ni miongoni mwa walioweza kupata ufadhili wa Ford alipokuwa katika shirika la walio na ulemavu wa ngozi nchini mwaka wa 2020 wa shilingi milioni 10,600. Vincent Oduor, NTV.